Nimeenda mgawani nikajikuta kwamba lugha ninayoongea si lugha ambayo wahudumu wanaongea. Nitasema I Ella
How can I help you?
translate. Kwa hiyo sasa ukiibonyeza hivi ukaiambia translate, itakuletea sehemu ya kujaza unataka lugha gani uende lugha gani. Kwa hiyo mimi nitajipakulia minyama. Mimi ni Mwingereza bwana, naongea Kiingereza. Naenda Kiingereza na kuja nachagua kwenda Kiswahili. Alafu nitaisikilizisha, nitaiambia can I get a cappuccino please? Nitabonyeza okay na itagenerate ile lugha ninayotaka, nitamsikilizisha.
Naweza kupata cappuccino tafadhali?
Kwa kufanya hivyo umeweza kuongea na mtu wa lugha tofauti na mkaelewana kwa kutumia Ella ambaye ni personal assistant. Ukiachana na kutranslate, pia unaweza ukasummarize document, kwamba tuseme labda una document ndefu hutaki kuisoma yote, unaweza ukasummarize. Pia kama upo kwenye calls unaongea na mtu au ilikuwa ni meeting calls, wewe ukasema kwamba hutaki kusikiliza kwamba uko kwenye meeting na wazee au meeting ya ofisi, unaweza ukachagua kusummarize na ika summarize. Sasa kufungua application ya notes, unachukua pen yako tu, una double tap button ya chini, notes app inafunguka kama hivi. Ikifunguka, bonyeza create new note. Uki create new note utaambiwa hapa write something. Kwenye write something hapa sasa unaweza ukaandika chochote unachotaka, alafu yale maneno yatabadilishwa, yatakuwa noted down. Kwa hiyo kama hapa naandika labda hello. Kwa mara ya kwanza inaweza ikakusumbua, lakini ukiandika hiyo inapick. Kama mimi nimepick hiyo hello. Unaweza ukaandika chochote. Kwa hiyo unaweza ukaandika paragraph, ukaandika kitu gani, lakini kwa taski kubwa kubwa kama kuandikia Gmail, kama kufanya nini, hiyo hold kidogo. Lakini unaweza ukaitumia kwenye kusearch Gmail au kuandika kitu simple. Yeah, unaweza ukaandika kwenye note. Pia kwenye e-notes app unaweza kuscribble, yani kwamba unaweza ukaamua uchore. Na kwenye kuchora sasa hapa ni raha ya hii peni ni kwamba iko very smooth na screen pia ilivyotengeneza ni kwamba kwanza kwenye input zile lags, yani kwamba ukiwa unagusa kitu unachora kitu, ni kwamba as if inaenda na vile unavyoandika, sio kwamba peni imepita ndio mstari uweze kutokea hicho kitu, hapana. Iko very smooth peni yenyewe na tip yake vile vile, the touch, the feel kwenye screen ni iko very fast, yani kwamba haina lags kwamba ichukue muda mrefu kuweza kusoma kile ambacho umeandika. Pia kwa kutumia hii Notes app, mimi kitu ninachopenda ni kwamba iko na feature za AI. Kwa hiyo unaweza kwa create new note alafu ukaenda kuna kitu kinaitwa sketch to image, kwamba ukachora kitu chochote alafu yenyewe ikakutengenezea image. Kwa hiyo utaenda hapa kwenye AI, kwenye AI hapa watakuleta AI sehemu ya kuchora. Kwa hiyo utachora hapa, tuseme labda mimi nachora vilima viwili hapa. Then na switch nachora jua. Nachora jua. Mtanisamee si mchoraji mzuri, lakini ndio raha ya kuwa na AI ambayo ina generate image. Kwa hiyo nitachagua rangi nyingine, tuseme nachagua rangi ya blue. Nikichagua blue naweka maji yangu. Baada ya hapo utabonyeza neno lililoandika generate. Kugenerate ni kutengeneza. Kwa hiyo kutokana na inputs ambazo nimeweka hapa, yenyewe itachakata alafu itaniletea picha ambayo imekamilika, inaonyesha kitu kama ambavyo unaona kwamba hii imeleta sketch, lakini kuna feature tofauti, yani kwamba kuna aina tofauti ya picha ambazo naweza nikagenerate. Mimi napenda comics. Ukibonyeza comics hapa, ina maana italeta picha ya vile vile kama nilivyoandika, lakini ya comics. Ona kitu hicho hapo. Hichi kitu utapata wapi? Phantom V Fold 2. Kwa kuja na stylus pen pamoja na app ya notes unaweza kufanya hivyo. Lakini hii pen sio hivyo tu, unaweza ukaamua zako, umekaa unataka upige selfie, una haja ya kuanza kushikilia masimu. Unaweka simu kama mimi hapa naiweka, nakaa kwenye frame kwa kutumia peni, nabonyeza. Nikibonyeza inakuwa inapiga picha kiasi ya kwamba naweza nikachukua selfie bila hassle zozote. Sasa si vitu hivi tu ambavyo vinapatikana kwenye simu. Kuna kitu kinaitwa multitasking. Utaniuliza multitasking ni kitu gani? Ni uwezo wa kutumia app mbili hadi app tatu kwa mara moja, kwamba unafungua zote kwa mara moja, unaweza kutumia. Pia unaweza ukachukua screenshot kwa peni yako, yani kwamba ukibonyeza hii button ya chini Kwenye screen yako utaambiwa kwamba uchague eneo ambalo unataka kupiga screenshot kama hivi kwamba nimechagua eneo na linakuwa inapiga screenshot. Ukiachana na kupiga screenshot, kuna kitu wanakiita ku annotate. Ku annotate ni kwenye screen unaweka alama, kama mtu amekutumia kitu labda nguo au kitu gani, unasema kwamba nataka hichi hapa. Hii unavyofanya ni unashika hii button ya chini, ila unaanzia huku kwenye kona unarudi, unaanzia kwenye kona unarudi kati kama hivi. Unaona, ikija hapa inakupa option ya kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama hapa unaweza ukaamua ukachora mshale, ukachora mshale kama ambavyo unaona mishale mekundu hii imetokea kwamba chochote unachogusa hapa unakuwa una annotate. Kwa hiyo hizo pia zilikuwa functionality za hii stylus pen pamoja na simu yetu ya Phantom V Fold 2.